Mimi mwenyewe ndio Mama Brian.
Wewe ni Mama Brian.
Ndio.
Huyu ni nani kwa maisha yako?
Huyu ni mume wangu.
Wow.
Mume wangu mimi hata niko na boma Siaya. Yenye amenitolea boma Siaya.
Siaya ni kwao.
Tumeishi naye for 21 years.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. And I'm going to give us a second so that when you want to join, they are new to this channel, tuwakaribishe. And how we welcome people here ni kuwaambia kindly join the family. So to subscribe. Yes, thank you so much for your support. And of course, kwa wale ambao tunajua na ambao tuko hapa na Premier Gang, we already know if we want to watch the two bangers today, we already know what to do. We need to give this video a thumbs up. And I posted a picture juzi on the community tab na mkaniambia, "Angel, kwa nini haupost two videos? Tunataka two videos, tunataka two videos." But if we really want that, then let's like this video, na tukilike hii video tuipatie 2000 likes. Hiyo ndo minimum. Tunakuanga watu wengi sana. 2000 likes, then we get to watch the two bangers today. And of course, I am back in the Garden of Eden na nawawakilisha kama kawaida, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Yeah.
Nataka usalimie angels,
Angel Sai.
waeleze jina.
Kwa majina naitwa Frederick Owino.
Okay, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Yeah.
Hi, how are you?
Hi, I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
Naitwa Kamene. Kamene ametoka Kola, Machakos. Ukitaka unaweza niita Jacqueline.
Okay, wow. How is Machakos?
Machakos is good.
Huh?
Only me, I'm not good. That's why I'm here.
Okay. Na tunaelewa, okay, kama umetoka Machakos wewe ni Mkamba, si ni kweli?
Yes. Mi ni Mkamba.
Eh.
Yes.
Lakini umevaa red. Tunajua Wakamba wanapenda yellow.
Napenda red personally because inaonyesha ile huzuni niko nayo.
Okay.
So that's why I am reflecting the color.
Oh, okay. So you are very intentional na kuvaa red siku ya leo.
Yes. Oh yes. Yes.
Na juu unasema umetoka Machakos, umetravel kutoka Machakos ndo ukafika hapa Nairobi ama wewe ni mkazi wa hapa Nairobi?
Mimi nimetravel all the way from Kola, Machakos. Nilitoka huko hii asubuhi na nilitoka 5 sharp na gari la kwanza.
Okay. So you are here on a mission.
Yes. I am here on a mission and a very serious mission.
Okay. Na sasa sisi tunakukaribisha hapa to the reunion show kwa sababu najua tulikuwa tumeongea na ukaniambia kuna wageni ambao tunatarajia siku ya leo na naona kila mtu amefika, si ni kweli?
Yes. Thank you. Yes. Yes.
Yes. We will get to the bottom of why you had to come here leo, lakini before we do that, how are you, ma'am?
Yeah.
I'm okay.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
Hi angels. I'm Brenda Nyaboke kutoka Kisii.
Okay. Wewe umetoka Kisii.
Yes.
Makazi yako ni hapa Nairobi ama wewe nawe pia unaishi Kisii?
Mi naishi Kisii.
Okay.
Yes.
Traveling, umefanya traveling?
Okay, nilitravel na juzi kuja huko Nairobi.
Okay.
Kuna neno lenye niliambiwa kwa simu halikunifurahisha. So ndio nimekuja, nimekaa kwa marafiki huko Nairobi, ndio leo niko hapa, ndio nijue ukweli wa hilo neno.
Okay.
Yes.
Umesema wewe ni Nyaboke.
Nyaboke.
Okay.
Yeah.
Sawa, karibu sana Nyaboke. Kisii kuko aje?
Kisii kuko sawa. Yeah.
Mvua inanyesha?
Mvua inanyesha.
Ndizi umeleta ndizi?
Singebeba juu si kuja kwa raha.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa sisi hapa tunakukaribisha to the reunion show na tunashukuru umefika hapa na umeitikia wito wetu, si ni kweli?
Yeah. Ndio.
Yes.
Yeah.
Okay, so Madam Jacqueline, na naona hapa umekaa next to a gentleman.
Yes. Yeah.
I'm going to give you the opportunity and the platform utueleze this man ni nani kwa maisha yako, mahusiano yenyu ni gani na mnajuana kivipi, kwa sababu hapa pia sisi tunapenda kujua watu na tujue, ndo tujue their foundation so that when we discuss issues tunaelewa wametoka wapi na wanahusiana kivipi.
Yes. Yes.
Huyu gentleman amekaa hapa, huwa anamuita Fred. Fred ni baba wa mtoto wangu anayeitwa Joy. Joy is 6 years now. Na tulipatana na Fred 8 years ago wakati nilipokuwa ninasoma Moi Campus hapa Nairobi branch. Fred tumekaa na yeye kwa maisha mazuri, after kupendana tukapata huyu mtoto wangu, amekuwa akimlea na kumwangalia mtoto. Sasa hivi tunaongea, mtoto yuko shuleni na amekuwa akijali na huwa anajali maslahi ya huyu mtoto.
Okay, so unasema ulipatana na Fred 8 years ago ukiwa shule.
8 years ago wakati nilikuwa campus.
Ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasomea ualimu, kwa hivyo mimi ni mwalimu na ninafunza huko nyumbani Kola.
Okay. Okay.
Yes.
So huyu ni mume wako in short.
Huyu ni mume wangu.
Na mmejaliwa mtoto mmoja ambaye anaitwa Joy.
Yes, tumejaliwa mtoto Joy.
Okay.
Yes, ambaye anampenda sana na amemuita jina Joy yeye mwenyewe kuniambia, alimuita Joy Nyalenga. Akaniambia huyo ni nyanyake.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Haya. Mr. Fred, huyu ni mke wako?
Yeah. Yeah.
Ni mke wako huyu?
Yeah.
Mnakaa na yeye ama wewe unakaa wapi? Unakaa na yeye huko Kola Machakos?
No. Mi nakaa huku Nairobi.
Okay.
Yeah. But yeye anakaa Machakos. Yeah.
Alright. So mumekuwa kwa mahusiano for 8 years.
Yeah.
Mumefanya harusi?
No. Hatujafanya harusi.
Okay. Kwa sababu naona wewe uko na pete kwa kidole ya ring.
Yeah.
Hii si pete, hii ni rosari tu ya kanisa.
Okay.
Mimi ni Mkatoliki.
Okay. Okay. So you don't stay together?
Yeah.
Wewe unaishi hapa Nairobi?
Mi naishi hapa Nairobi.
Aha.
Yeye anakaa huko Ukambani. Yeah.
Okay, lakini mko katika mahusiano.
Yeah.
Okay. Ulikuwa unafahamu anakuja leo kutoka huko Ukambani?
No, sikuwa aware but alikuwa amenipigia simu.
So
Inafaa tupatane. Yeah.
oh, alikupigia simu mpatane lakini hukujua ati anakuja.
Sikujua ati anakuja.
Okay.
Yeah.
Wewe haukueleza mume wako you are coming to Nairobi?
Singemweleza kwa sababu hata hii kukuja ni yeye ameikos. Kuna wakati for the last one month nimekuwa nikiona tabia zake zimebadilika, ni tofauti sana. Mara huwa anaingia nyumbani weekends, huwa tunamtarajia na mtoto, lakini of late huwa haji weekends. Ataweza niambia kazi ni mingi. So for the last 2 weeks ndio nimeanza kuona tabia zake zimechange, juu mfululizo hizi wiki 2 hajakuwa akikuja nyumbani. So kuna wakati amekuja nyumbani na akawa ana raha. Nikijaribu kumuuliza mbona unahuzunika, anakuwa hapana, ni kazi mingi, ni kuchoka, mara stress ya job. So huwa anielezei, hakuwa ananieleza haswa shida ni nini. So wakati alipotoka nje kuongea na majirani wa plot, ndio mimi nilisema, niliona simu yake ikiita. Iliita mara ya kwanza nikasema, sitaki kujihusisha na hii simu. Ikaita tena mara ya pili nikasema hapana. Mara ya tatu nikasema hapana, wacha nishike hii simu. Niliposhika nikasikia sauti ya mwanamke ikakatika, sikushika tena. Alipokuja nikamwambia kuna mtu ya kupigia, tafadhali si umpigie back. Akashika simu akaniambia, wachana na hii nitampigia baadaye. Nikamuuliza mbona baadaye na amejaribu kutafuta. Akaniambia hapana, nitampigia tu baadaye. Tulikaa kwa muda ambao sio mzuri, mrefu sana, na akawa ananiambia unajua watu siku hizi wananisumbua sumbua na simu. Kila mara napokea pokea simu za stress. Ndio unaona nikifika hapa, sitaki mtu anifuata fuata na simu. Nilikuwa nimeona jina katika hiyo simu, ile jina iliapia ni Mama Brian. Na huyu Mama Brian amekuwa akipiga simu sana. Wakati anapokuja nyumbani naona tu Mama Brian yapiga, ana ignore hiyo simu sana. Sasa mimi nikawa na wasiwasi sana. Kwa nini mbona huyu jamaa yu ignore hii simu? Na hii simu huwa inaita sana sana na hataki kushika, na zingine yuashika tu comfortably. So hiyo siku nikamwambia hapana, lazima uniambie mbona Mama Brian kwani ni nani? Mbona hii ya Mama Brian tu ndio huwa unalenga? Kwani kuna nini na Mama Brian ni nani?
So mkaanza kugombana.
Tukaanza kuulizana Kwanza akawa sasa hivi hataki kula, hataki kuongea, akakuwa too emotional. Na akanyamaza na akaniambia tuongee mambo mengine, na nikatulia tu. Nikasema ni sawa, nikanyamazia. Akarudi tena kazini. Weekend iliyofuata, that was last week but one. Weekend iliyofuata akaja tena nyumbani.
So yeye ana commute from Nairobi to Machakos.
Ana commute every weekend, but for the last one month amekuwa anakuja hii weekend, hiyo nyingine hakuji. Ataweza kaa hata tu mfululizo weekends, yasema kazi ni mingi, hakuji. So ndio nikawa na wasiwasi, mbona hakuji? Na nikimpigia simu anakuwa like ako stressed in a way, na sisi hatumupei hata stress. Sisi tumeridhika. Personally kazi yangu inaniwezesha kulisha watoto, kuangalia mambo zangu, huwa simtegemei sana.
What do you mean kulisha hao watoto? Mko na mtoto mmoja kweli?
Tunaye Joy na yeye, lakini kabla tupatane na huyu Fred, nilikuwa na watoto wengine wawili ambao nilikuwa nimepata kwa mume mwingine, tulikuwa tumeoana.
Okay.
So huyu tuko na Joy tu na yeye peke yake.
Okay.
But watoto wangu ni watatu.
Uko na watoto watatu, wengine ni wakubwa.
Yes. Wengine ni wakubwa, wako 18 years, 17 years, alafu huyu Joy wake ambaye yuko 6 years.
Alright.
Yes. Yeah. So alikuwa hatumtegemei sana na huwa hatuna shida na Baba Joy sisi. Mimi kama personal sina shida na Baba Joy. Shida yangu inakuwa namwambia Baba Joy, mbona sasa hivi familia yangu ni kubwa? Alinikubali kwanza na watoto na akaniambia kwao nyumbani kuna uwanja, kuna space kubwa, ataweza tupatia mahali, hata babake ataweza tupia mahali, na ashamwelezea yuko na bibi Mkamba, akaniambia atanipeleka pale.
Hizo ni vitu ambazo yeye alikuwa amekueleza.
Alikuwa amenieleza shamba ni kubwa sana pale kwa Siaya.
Okay.
Akaniambia mama na baba wananijua. Ili hali hajai kubali siku moja hata niongee na wao kwa simu. Huwa ananiambia wanasema tu akienda nyumbani wamesema nikusalimie. Wakienda nyumbani wamesema nikusalimie.
So you have never met his people?
Namuuliza, sijai kutana na mtu yeyote wa kwao for the 8 years tumekaa na Fred.
You don't know anyone from his family?
Simjui yeyote. Kumbuka huyu Fred yuaishi Nairobi, mi niko pale Ukambani.
Sa mzee, uko na mke na haujai mpeleka nyumbani na haujai muintroduce kwa ndugu zako ama watu wenyu hawayuko Nairobi?
No, watu wetu wako, but kulingana na vile nilikuwa job na mapato pia bado naona haiwezekani, so ndio kwa maana bado sijai nini mpeleka kwetu.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndo reason hujai mpeleka kwenyu.
Yeah.
Haya, mlikuwa
So unajua obvious kupeleka mama kwenyu, obvious lazima ujipange. Huwezi mbeba tu hivi hivi juu huko sio kwao, na lazima wazazi pia wajue uko na mgeni. So hii majukumu ni yangu, sio yao.
Okay. Okay.
So nikikuja na mgeni lazima nijipange. Yeah, ndio kwa maana.
So hiyo ndo reason why haujampeleka nyumbani.
Yeah.
Si ati uko na mtu mwingine.
No.
Hataki kuongea, hataki kuongea na ameoa. Si aseme tu ukweli ameoa. Akuambie ukweli ameoa. Kwa nini ana sita sita? Eh? Sema ukweli Baba Brian.
Huyu ni Baba Brian.
Aseme tu ukweli.
Nani ndo Mama Brian?
Mimi mwenyewe ndio Mama Brian.
Wewe ni Mama Brian.
Ndio.
Huyu ni nani kwa maisha yako?
Huyu ni mume wangu.
Wow.
Mume wangu mimi hata niko na boma Siaya. Yenye amenitolea boma Siaya.
Siaya ni kwao.
Tumeishi naye for 21 years.
What?
Eh? Tuko naye for 21 years na ninajulikana. Eh? Nimeolewa. Sie come we stay yenye ananiambia yenye nasikia leo.
Okay.
Yes.
So wewe ni mke wake miaka 21 na mko na
Mimi ni mke wake mmoja. Na watoto watatu. Nikiwa KMTC Nairobi mwaka wa 4 tulijuana.
Okay.
Nikapata mimba nikimalizia college.
Okay.
Nikarudi nyumbani Kisii.
Okay.
Kisii sasa hapo nikajifungua. Wazazi wangu wakang'ang'ana nikapata kazi Kisii. So huko Kisii ndio naishi, tukaelewana na Baba Brian, mi nifanye kazi Kisii akiwa Nairobi.
So wewe ni kazi yako ni gani?
Nafanya kazi ya nurse kwa hospitali.
Oh, you are a nurse.
Yes.
Okay.
So mi nafanya kule, tukaelewana vizuri. Kwanza yeye amepata support kubwa kutoka kwa wazazi wangu. Ndiye maybe anaona ana mzigo. Ndiye ametafuta bibi mwingine mwenye hataki kuleta nyumbani. Saa leo wache tu atueleze tu vizuri. Ama ambie huyu bibi yake mwenye nimesikia sijui wamejuana for 8 years, sijui ako na mtoto. Hata anashindwa ni watoto anatafuta, anaenda kulea watoto wa mwanamume mwingine na ako na watoto wake, hata majukumu hawezi. Wazazi wangu ndio wanacheza part kubwa.
So wewe unaishi Kisii?
Naishi Kisii kwa sababu hapo ndio nafanya kazi.
Unaishi na wazazi ama wewe unajikalisha?
Najikalisha, tulielewa na Baba Brian. Mi tumekodisha nyumba pale, naishi na sio mbali na wazazi wangu. That's why wazazi wangu wananisupport. Na anajua. Okay, wakati shule imefungwa watoto wanaenda Siaya. Juu huko niko na boma.
Uko na boma kwao mumejenga.
Kwao tumejenga.
Wow.
So leo hata hakuwa anajua mimi nakuja. Mimi nimepigiwa simu na huyo amejiita sijui Jackie. Akiniambia yeye ni bibi yake. Mimi nikamwambia hata mimi ni bibi yake. So tuliongea na yeye kwa simu. Akataka kunionyesha kabisa wanajuana na Baba Brian. Akaniambia nisafiri nikuje Nairobi. Mimi sikuongea na Baba Brian nasafiri. Mimi nikakuja, nikakaa kwa marafiki, ndio leo ndio nikaelekezwa tukuje huku. Tukuje ndio tujue ukweli. Baba Brian atuweke wazi, tujue. Ndio tunataka kujua kutoka kwake leo. Ama mimi nataka nijue leo yeye ako na bibi wangapi. Jua huyo mwenye anasema hata nyumbani hajulikani. Hakuna mtu mwenye anatambulikana kwa huko Siaya ni mimi.
So mzee, huu ni nani kwa maisha yako?
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako?
Yeah.
So wewe bibi, ukisema mtu ni bibi yako, unasema ni bibi yako kulingana na nini haswa? Kwa sababu umetuambia pia huyu ni bibi yako.
Yeah.
But bibi yako anasema yeye hajui mtu mwingine.
Huyu ni bibi wangu mkubwa na huyu ndio mdogo, usipokuwa hakuwa anajua huyu mkubwa.
Mdogo na umeshaimleta nyumbani ndio muite mdogo. Mdogo aje? Mwenye mmewekana huko Nairobi ama huko Machakos. Juu bibi akiwa mdogo lazima ajulikane kihalali kule nyumbani. Mimi hata nimelipiwa. Nimelipiwa mahari. Kwa hivyo mimi niko pale nikijua niko kwangu.
Yeah.
Na kama anasema ni bibi mdogo, mbona hajamleta nyumbani amtambulishe huko kwa wazazi? Ama hata mimi mwenyewe mbona hajaniambia ako na bibi mdogo?
Ni vile nilikuwa najua nikikuelezea mapema utaanza kuleta mavurugo kwa nyumba.
Na saa hii mafurugu ndio hakuna. Saa hizi ndio mafurugu ndio hakuna.
Najua iko.
Sababu sio wewe umeniambia. Wewe ndio umeniambia?
No.
Hujaniambia.
Sijakuambia.
Kwa hivyo usijaribu kuniambia eti saa hizi ndio hakuna mafurugu. Mafurugu sasa ndio yameanza. Jua mafurugu ndio yameanza. Wewe uniambie ukweli wako leo. Ndio nijue. Watoto wetu ni wakubwa. Watoto wetu ni wakubwa. Wako makambas wengine, wengine wako college. Nataka paka watoto wajue baba ameoa. Sasa ndio tutakufuruga tu vizuri.
So, wewe kama unaishi Kisii na mzee ako huku Nairobi, mnafanya aje mambo ya ndoa, mambo ya familia, kuishi kama a nuclear family? Does he come over ama wewe ndio unamtembelea huku?
Yeye ndiye anakuja Kisii na niko sawa na hiyo. Sababu siwezi acha kazi nikuje Nairobi. Nimejaribu kutafuta vile naweza kuja kazi Nairobi, imeshindikana. Tuko comfortable. Maneno tunashirikiana vizuri, huwa anakuja Kisii, mara nyingine Siaya. Wakati kama watoto wamefunga na mimi niko leave, tunaenda Siaya na yeye huwa anakuja. So hatujakuwa na shida yoyote. Na mimi hata sikuwa najua anaweza kuwa eti ako na bibi mwenye anaita ako na bibi mdogo mwenye hata sijui.
Na sasa ndio anakuambia hapa.
Sasa ndio anasema hapa eti huyu ni bibi mdogo.
Wewe ulikuwa unajua ati wewe ndo bibi mdogo?
Mimi sitaki hata kuambiwa mimi ni bibi mdogo, maana mimi najua mimi ndio bibi wa Fred. Fred, umekuja nyumbani wakati mvua imenyesha mafuriko. Umejengea mamangu jiko wakati ilianguka. Fred, umeishi na watoto wangu wakubwa. Ukiambia Boni unampea sehemu ya kujenga Siaya. Hati nasikia hapa ati mimi ni bibi mdogo. Kumbe hii yote ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua kitu unafanya chini ya maji.
Wakati mwingine huwa unaniambia eti una pesa, mara nitumie 10,000. Ulikuwa unajua unataka kutumia pesa yangu kujenga familia yako. Si ungeniambia tu.
Sio hivyo mam, ni vile tu unajua, kwa sababu we nikikuelezea mapema utaleta shida.
Wacha kuongea, nyamaza, wacha kuongea. Ulipojua wewe vizuri sana uko na familia nyingine, mbona hukuniambia? Uliishi kuniambia una familia, hujaoa, ulikuwa umeoa bibi na alikufa. Kwani huyu ametoka wapi? Amefufuka?
Ati alikuwa anakuambia nini?
Aliniambia bibi yake alikufa long time ago.
Wakati mlipatana. Okay.
Kwa hivyo Freddy, kwa hivyo mimi nimekufa.
Aliniambia bibi yake alikufa.
Mimi nimekufa. Mimi ni jini.
Sio hivyo. No.
Mimi ni ghost. Eh?
No.
Nimekufa. Freddy, hebu simama niambie ukweli.
Haujakufa.
Kama nimekufa, nitoka, umeniua. Umeniua juu umepata mwingine.
Sijakuwa kwa sababu
Na hakuna kitu unasaidia na si complain.
Simama kidogo mama.
Wazazi wangu wanashughulika kila kitu. Hakuna mahali na complain. Ama kuna mahali nisha complain tufanye.
hakuna.
Shida ni gani? Shida ni gani?
Mueleze bibi yako, elezea bibi yako. Wacha kunyamaza. Wacha kunyamaza. Umeishi kuniambia eti wewe tuko na wewe. Umeishi kuniambia vitu vikubwa vikubwa zile utafanya. Umeishi kuniambia hata venye anko yako amejipanga, mnakuja kwetu, mnaleta mahari.
So yeye alikuwa anakuambia.
Sasa hiyo already tushapanga sherehe, inakuwa next month. Ndio unakuja kungundua. Aibu gani unaniletea kwa familia yangu? Ndugu zangu umewaweka starehe mara ngapi? Ukiwaonyesha vile wewe eti umekuwa shemeji. Hii aibu gani hii unamletea?
So yeye anajuana na watu wa kwenyu.
Ndugu zangu, bradhangu amekuwa rafiki wake wa karibu. Huwa yuamuita hata kazini kwake, yuajua Nairobi. Dada zangu wamekuwa hata wote wako na namba yake, wanamjua. Amekuwa akikuja, tunatembea hata nyumbani, tunaona wazazi. Na unasikia hata amemwambia madhe anataka juu alianza kumjengea jiko, sasa ndio anataka amjengee nyumba nyingine. Ndio sasa anasema hawezi akanitoa pale nyumbani kwetu anipeleke Siaya kama hajasetu, wazazi wangu hawajaseto. Angetaka wajenge nyumba nzuri, ndio sasa tupange mambo ya mahari. Na of course amesema next month. Tarehe 20 mnakuja kwetu na mjomba wako. Mbona unadanganya? Aibu gani unaniletea kwa familia yangu?
Atatumia pesa gani ya kuja huko na unasema anakuitisha eti anakula pesa zako? Pesa gani hiyo ako nayo atakulipia nayo mahari? Mimi nataka hivi wazazi wa Siaya na wazazi wangu, sababu wanamjua na wazazi wangu wa complain chochote kile, wazazi wangu wanasaidia. Hata school fees ya watoto akisema amelemewa, wazazi wana chip in. Na mimi hata hiyo kazi yangu huwa nasaidia, hata anajua.
Okay.
Anajua vizuri. Mimi
So wewe huwa haumu ati haumuburden na mambo ya pesa nini nini, ana chip in penye anaweza.
hapana, hapana, hapana. Anaweza.
Okay.
Hakuna mahali atasema eti amelemewa, ndiye aseme ni shida gani. Haya maneno lazima wazazi wakwe wa kwangu na wa kwake. Ndiye atuambie shida gani ako nayo.
Hebu kwanza hata before wazazi wafike wakuje waeleze wewe shida yako ni gani?
Mimi sina shida juu kulingana vile tulipatana na Jackie, nilikuwa nampenda na hata bibi yangu pia nampenda.
Aha. Okay.
Ambapo siwezi tamani tuachane. Saa mi ningewaomba tu juu already sha happen na obvious Jackie ashamjua before mi mwenyewe nimfanyie introduction kwa bibi yangu mkubwa.
So ulikuwa umepanga kuwafanya introduction?
Yeah.
When? Hiyo miaka huyu umekuwa na yeye almost 10 years now. Huyu umekuwa na yeye over 20 years. When were you planning to introduce those two women? Ama tu ulikuwa unachezea watu hapa ukiwaambia venye uko na shamba Siaya, utapatia mtoto wake Boni?
Sio kuwachezea, cause nilikuwa natarajia nikishajipanga mi vizuri ndio inafaa nipeleke Jackie ushago kwetu, ndio niite Brenda akuje ndio wajuane.
Brenda angetoka wapi?
Yeah.
Freddy, Brenda angetoka wapi? Wewe uliniambia una bibi. Sasa ulikuwa unangojea uite Brenda atoke wapi? Uliniambia wewe mwenyewe hujaoa, ulikuwa umeoa kitambo, bibi alikufa. Nikakuuliza aliacha watoto? Hamna, hana watoto. Tulikuwa tumeoana tu tukakaa miezi 3 kisha akaenda.
Na ukaishi hivyo. Umekuwa ukiniambia vile uko na huzuni kwa roho yako. Pia ukaniambia vile nikiingia nitakuja tu nina heal. Uliambia I am your heart healer. How come sasa hii unasema eti ulikuwa umefanya, ati mara ulikuwa uite Brenda, ati mara ulikuwa ufanye? Hebu niambie sasa hivi nitawaambia watu wangu aje kuhusu sherehe ya 20th.
Na ni shamba gani anakuambia? Shamba gani anakuambia? Shamba yenye tumejenga Siaya ni yenye tumenunua. Eh? Shamba gani anakuambia eti angekuja akujenge? Hakuna shamba angekujengea. Shamba huko ni kidogo, wako wavulana wengi kwa familia.
Okay.
Shamba ni kidogo. Eh? Shamba yenye tumejenga ni shamba yenye tumenunua ndio tumetoa boma.
Okay.
Eh? Kwa hivyo Fred aongee ukweli. Eh? Hakuna mahali eti kuoana. Kama ni kuoa sahi, hata nafikiri Moi bibi yake hawakuishi, President hayati. Hata mimi njia iko wazi. Njia iko wazi. Ama maybe ukuje kunizika. Hiyo yenye umeanza kunizika mapema, ukuje kunizika. Hata mi njia iko wazi ya kutoka, kutoka nayo iko wazi. Kama ni Jackie unataka kuishi naye, uishi naye. Huwezi niua. Umeniua. Alafu unasema eti unataka kujengea Jackie. Shamba hamna. Shamba tumejenga ni ya kununua. Unasema unataka kumjengea, unajipanga eti mahali unaenda kulipa. Pesa unatoa wapi ya kulipa? Na pia unakula ya Jackie. Eh? Na wazazi wangu ndio wanakusaidia pakubwa.
So wewe unasaidiwa na familia ya kina mke wako? Which is not bad, lakini kama watu wanakusaidia na mambo yenyu iko sawa, kwa nini umtafutie mtu mwingine kama mke na hata haujamueleza?
Ni vile ye alikuwa huko ushago na mimi nilikuwa huku Nairobi.
Okay.
So ndio kwa maana nilishtukia tumepatana na Jackie.
Na si alikuwa anakuja kila weekend.
Ngoja kwanza kidogo. So wewe juu ulikuwa huku Nairobi na yako ushago ukaamua kupata mtu mwingine?
Yeah.
Wewe wakati ulikuwa huku shule unasema ulikuja kusoma, si ni kweli?
Nilikuja kusoma, tukapatana na yeye.
Mkapatana. Mlikuwa mnakaa pamoja
Tuliishi na yeye miaka 2. Ikafika 2020 wakati corona ilihit. Nikajaribu nikaangalia, nikaona kazi zake ni kutafuta tafuta vibarua. Nikaona kukula imekuwa stress na angali mtoto wangu alikuwa almost 1 year hapo. Sasa mimi nikaonelea heri nirudi nyumbani juu niko nao watoto wengine kidogo nitapata tunakula na wao wote. So si tukamwacha Nairobi. So nilikaa na yeye kwa nyumba moja for good 2 years.
kama mke wake hapa Nairobi.
Kama mke hapa Nairobi.
Na sasa hiyo wewe bado uko na mke mwingine nyumbani ambaye anajua ni wewe na yeye, na umepata mwingine umemweka hapa Nairobi. Huoni kama wewe umekuwa mtu mwongo? So hiyo wakati wewe ulikuwa unaishi na yeye miaka 2, haukuwahi ona ama kusikia ama kujua kuna mke mwingine?
Hata dalili zozote. Huyu mwanaume hakuonyesha dalili zozote. Alikuwa tu yuakuja nyumbani, tunakaa kwa nyumba. Maisha ilikuwa sawa, hata hakuonyesha eti kuna mtu mwingine anaweza kuwa mahali. Heshima alikuwa ananipea tena vizuri sana. Sasa hii ninashangaa. Maana sasa wakati aliniambia yeye alikuwa ameoa, halafu bibi alikufa. Kama binadamu na kama mwanamke, na of course mimi nilikuwa heartbroken before, ningali nilikuwa natafuta tu mtu wa kukaa na yeye. Nikaona ni mwanaume mzuri tena mpole, nikasema wacha niishi na huyu. Na still alikuwa ananiambia anataka mahali roho yake inatulia. So tumeishi vizuri na yeye, at least nikimpea hope katika maisha. Nikijua tu ni mimi. Na hasa sana wakati aliniambia ako na shamba, nikasema niko na mtoto mfulana, mboni wangu atapata at least nafasi ya kujenga.
Juu yeye ameembrace watoto wako wote kama wake.
Watoto wangu anawapenda hadi wanamjua kama daddy.
Okay.
Wote wanamjua kama daddy.
Wanamuita daddy.
Wanamuita daddy wote watatu.
So wewe uko na watoto wangapi sasa mzee?
Kwa saizi naweza sema juu Jackie ako na watoto wawili na kuna mmoja mwenye tulipatana na yeye. Tulipata na yeye.
Okay.
So which means ako na watoto watatu. So mi najuanga obvious niko na watoto watatu na bado niko na bibi ushago.
So uko na watoto wangapi in general?
In general saizi niko na watoto kama watano hivi.
Watoto watano. Si huyu huku uko na watoto watatu na mke wako?
Yeah.
Na huku uko na mtoto mmoja na yako na wawili. So hao ni watoto wangapi?
Hata hawezi jua hesabu sahi. Juu amechanganyikiwa. Hajui.
Lakini unaona mimi, hebu Fred ongea ukweli. Ongea ukweli. Kwa sababu ninashangaa ugali hapa unasema huku kuna watoto watatu. Kwangu kuna watoto watatu. Mara unasema kuna watoto watano. Hao watano ni hawa tunaongea hapa ama ni wengine? Maana mimi nasikia watoto sita. Labda kuna wengine watano.
Do you have other 5 children somewhere ambao si wa hawa wawili?
No. Hakuna mwingine mwenye niko naye.
Okay.
Mwenye niko naye ni Jackie na Brenda.
Okay.
Sina mwingine.
So wewe watoto wako ni wangapi kwa hii dunia?
Watoto ni wasita.
Uko na watoto sita?
Yeah.
Na unawashughulikia hao watoto wako sita?
Wanga tunasaidiana.
Kwa sababu mama hapa anasema wazazi wake ndo wanafanya most of the heavy lifting. Naye Jackie hapa anasema yeye hata ndo anakusaidia pia sometimes.
Ananisaidianga saa zile nimekosa do, but wakati ninayo wanga tunasaidiana naye.
Okay.
Yeah.
So how do you manage kwenda kwa Jackie na kwenda kwa Brenda? Kwa sababu wewe unaishi hapa Nairobi.
Yeah. Kwenda kwa Jackie sometimes na wanga namaliza sometimes 2 months ama 3 months.
Okay.
Naweza enda kwake. Nikirudi tena nitapanga siku ingine tena. Kama kitu 4 months hivi naweza enda ushago. Yeye naye anajuanga mimi nimeenda kwetu.
Okay.
But nimeenda kuona Brenda pamoja na watoto wetu.
Brenda Okay.
Yeah.
Na hivyo ndo mmekuwa mkiishi hizo miaka zote, anakuja kuwatembelea hivyo weekends?
Hiyo ndio tulielewana sababu ya kazi yake huko Nairobi.
Yeah.
Na mimi niko Kisii.
Okay.
So tulielewana. Hiyo na ilikuwa maelewano, haikuwa na shida. Alikuwa anakuja wakati ako free, wakati wa holiday anakuja either Kisii ama Siaya.
Yeah.
Na anarudi kazini huko Nairobi. Na mimi sijakuwa na hiyo nini kumshuku eti niseme ni kuje Nairobi.
So wewe ulikuwa unamwamini?
Namwamini, najua kwa sijaona shida yoyote. Watoto naye akisema maybe mapato yake haiwezi, naelewa. Juu kazi yake ni ya kubahatisha. So nikilemewa sana wazazi wangu walikuwa hapo. Wanaingilia hata chakula.
Yeah.
Unajua Kisii sisi hatuna shida na chakula. So imekuwa hivyo. Mimi namwamini, akija weekend najua ni wakati ako free. Wakati ule anakuja ndio naelewa ndio amepata nafasi. Kumbe ako na nafasi nyingine ya kwenda Machakos na ya kuja Kisii ama Siaya.
Ya kwenda Machakos kudanganya familia ya wenyewe. Juu unasema ushamuintroduce hadi kwa wazazi wako wanamjua. Na amewadanganya mambo mingi sana.
Hebu Fred eleza, wakati uliniita Nairobi, ukaniambia nimlete Joy ndio anyolewe. Na ukamleta, kuna mama ulimleta. Ukaniambia huyo ni dada wa mama yako. Maana mama yako anaishi majuu. Sivyo ndivyo uliniambia?
Yeah.
Alafu ukaniambia ati huyu auntie kimila yenu anastahili anaweza akanyoa huyu mtoto. Alafu ule auntie akanihakikishia. Mimi nilimuuliza auntie ukiwa hata we mwenyewe ndio ulimwanza kumwambia auntie, hebu elezea huyu mama Joy kuwa mimi sina bibi, bibi yangu alikufa. Huyo mama alinihakikishia vizuri bibi yako alikufa. Vile ulikuwa umeniambia. Hebu niambie huyu mama alikuwa nani? Maana uliniambia huyo ni auntie. Ni dada wa mama yako.
Mama alinyoa mtoto wenyu?
Mama aliyenyoa mtoto wangu mwenye alipiga simu akasema mlete mtoto Nairobi. Mila yetu mtoto anastahili anyolewe na mama. Na akaniambia juu mama ako majuu, dada yake mama ambaye ni auntie anaweza akamnyoa mtoto.
Mama yako ako majuu? Mama yake ako majuu?
Mama yake ako nyumbani.
Okay.
Ako nyumbani. Na ni mzee, sio mtu young.
Yeah.
Huyo mwenye mnasema ameenda majuu. Hata kwa familia hakuna mtu mwenye ako majuu. Nashangaa nikisikia mamaka ako majuu.
So nani alinyoa mtoto? Did you just find a woman huko ama ilikuwa ni relative wako ukweli?
Alikuwa relative wangu ukweli. Yeah.
Yeye ndiye alinyoa mtoto wenyu?
Yeah.
Unamwamini?
Na mbona uliniambia huyu mama how comes kama ni relative alikusaidia ama mlisaidiana na yeye kumuua Brenda? Maana hata yeye alinihakikishia ukweli kabisa, Fred alikuwa na mke na mke wake alikufa na hakuacha mtoto. Vile yeye alikuwa ameniambia na ndio nikaamini. Fred, hakuna kunyamaza. Mimi tena niko na uchungu sana na wewe.
I'm so sorry for that.
Hakuna sorry. Hakuna sorry. Sasa hivi umenipea mtoto mwingine ambaye hata sikuwa nimebajetia mtoto.
Mtoto ni baraka, analetwa na Mungu.
Mtoto ni baraka.
Yeah.
Baraka vipi kama mtoto mwenyewe na siku hizi hata ushughuliki huyo mtoto kabisa kabisa. Baraka ya kuja kutupa.
Sio hivyo. Ni vile sometimes wanga nakosa do na hata wewe unaelewa, kuna time nakosa na kuna time napata.
Hakuna kitu naelewa. Leo ndio nimejua ukweli. Wakati hata huwa unaniambia eti mko kibarua, mara kwa mara huwa unaniambia ati mnafanya this week. Wakati hutaki kukuja nyumbani unaniambia this week tutakuwa tukifanya Siaya. Kisha unakuja na ndizi. Eh? Unatusafirishia ndizi all the way kutoka, unaniambia ni za Siaya. Kumbe hata unanunua Muthurwa. Ukituletea ukitudanganya umekuwa nyumbani.
So anawaleteanga vitu akisema ametoka nazo ushago.
Yeah. Huwa anabeba ndizi, ndizi kubwa sana. Eh?
Akitoka Kisii wakati amekuja, si ni mzee wangu. Na Kisii ndizi iko.
Yeah.
Kumbe ndizi hiyo ndiyo anabeba badala ya kule anapeleka Machakos.
We.
Eh?
So unampakia ndizi?
Nampakia chakula yenye itamsukuma.
Yeah.
Ndio hii anaenda anagawa, anapeleka kwa mama mdogo, sijui bibi mdogo mwenye amesema. Eh?
That's what happens. Hiyo ndo mambo ambayo unafanya. Unawekewa chakula na mke wako, unakuja kuleta huku ukimdanganya umetoa nyumbani.
Hiyo naye ni ukweli, lakini isipokuwa unajua obvious ukienda ushago lazima urudi na vitu.
Yes.
So nilikuwa narudi na vitu, bibi yangu anajua obvious hizi ni zangu, naenda nazo kwangu.
Kwako.
But obvious niko na Jackie. So kwa sababu nampenda, wanga inabidi niende na hizi chakula kwake.
Okay, so unamsafirishia.
But ye anajua hizo nimetoka nazo ushago.
Okay.
Yeah.
Sasa huoni kama wewe unadanganya these two women, because what is this? And you are proudly saying it here. Hauoni kama ungekuwa too honest from the word go? Ueleze mke wako umepata mtu mwingine na mmepata mtoto, alafu muone venye maisha itaenda. Kwa nini ukamdanganya hiyo miaka yote? Because are you going to allow ama ukae na mtu ambaye amekudanganya na anakubeba vile anakubeba sasa hivi?
Ndio hiyo nimesema. Mimi nimewapea mfano wa hayati Moi na bibi yake.
Yes.
Bibi yake Moi amekuja kumzika. Nami siwezi ishi na mtu muongo mwenye nimemsaidia pakubwa, familia yangu imemsaidia na aoni na anakuja kuonyesha madharau. Mimi sitaona hiyo miaka nimeishi naye miaka mingi. Hata hivyo kule Kisii kwenye naishi, hata nyumba mimi huwa nalipa. Sio yeye ananilipia. Eh? Cause naelewa ile kazi yenye anafanya, nasema siwezi mpress. Mi akipata sawa, asipopata mi maisha lazima iendelee. So nimeona kumbe mi ndio mjinga, yeye ni mwerevu. Na mimi siwezi kubali.
Okay.
Siwezi kubali, achague tu njia moja yenye ataenda. Lakini kwangu hii hayo yote yenye nimeona nimesikia siku ya leo, siwezi kubali. Siwezi.
Okay. Na sasa hapa pia sisi tunaona mzee wewe, kama umemanage kudanganya these two women like that for that long, kuna labda mambo mingi zingine unaficha, mambo ambayo umekuwa ukificha your wife here, mambo ambayo hata wewe Jackie labda haujui, na ndio maana sasa umeanza kudiscover polepole. Okay? So mzee, we have to get to the bottom of everything in this show. So angels, we are coming back right now. Stay tuned, and that's been it from me. As always, giving up should never be an option. Bye.